إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ويقول أيضا: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ثانيا بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في الجنة. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu akimzungumzia mwanadamu akisema ya kuwa hatamki kauli yoyote mwanadamu isipokuwa mbele yake kuna raqib na atid. Na kabla ya hapo ametwambia usisimame wala usijiingize kwa lile ambalo huna ilmu nalo, kwa sababu hakika masikizi, yani mashikio na macho na moyo, vyote hivyo kwa vilivyosikika kupitia masikizi na kwa vilivyoshuhudiwa kutokana na macho na vilivyohifadhiwa kutokana na nyoyo vitaulizwa, na vitakavyoulizwa ni hivyo vyombo vya kutukulia hizo habari. Kwa maana hiyo, na aya hizi mbili tulizotangulia kuzitaja, basi ndiyo maudhui yetu inayosema thibitisha kabla hujasema. Thibitisha kabla hujasema, kwa sababu ulimi, kwa sababu jicho, kwa sababu shikio, hivi ndivyo vinavyopelekea mtu kwenda kuzungumza. Jicho kuona, shikio kusikia na ulimi kuyatimka. Sasa utakuja ulizwa, kaa ukijua, ikiwa utakuja ulizwa, kwanza twende kwa mwenye kuulizwa ni nani, kwa sababu ukiangalia hii maudhui moja kwa moja, kwanza utakimbilia katika aya ya Mwenyezi Mungu Inayosema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi waumini, mukijiwa na fasik na habari basi ibainisheni. Lakini si hivyo kwanza, kwa sababu usingoje kumbaini mtu, kwanza jibaini wewe. Kwa hivyo ndipo hapa tukaja katika wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame wala kujiingiza kwa lile ambalo huna ujuzi nalo. Ndipo hapa wanavyoni wakatafsiri neno hili wala takfu wakisema ai la tatatabba, usifuate fuate, ma laysa laka bihi ilmun, kwa lile ambalo wewe huna ujuzi nalo. Wala tatakallam, wala usizungumze, illa bima ta'lam, isipokuwa kwa ulilolijua. Kwa hivyo kulijua ndiko kuthibitisha. Thibitisha ndiyo uzungumze, thibitisha ndiyo upeleke habari, sio wewe wazungumza bila ya uthibitisho, bila ya elimu. Kwa hivyo kwanza ni wewe mwenye kuzungumza, jithibitishe wewe kabla hujambainisha yule aliyekuja kuzungumzia. Naam, neno hili wala takfu, maana ya kuwa wala tatatabba, wala usifuate. Wa minhu, kutokana na neno hili wanavyoni wakasema kumechukuliwa min qauli kafiyati shi'r, katika kauli ya kafiyati shi'r. Kafia ni lile neno la mwisho au harufu ya mwisho inayomalizikia katika shairi. Wasomi walijua waliita vina. Katika lugha ya Kiarabu wakaita kafia. Kwa nini wameita kafia? Liannaha, kwa sababu hii herufu au hiki kina kawaida huwa kinafuatilia. Liannaha takfu kulla baitin, hufuatia kila mwisho wa beiti, utaona yakomea hivyo. Kwa hivyo wala tatatabba, wala usifuate usilokuwa nalo ujuzi, wala usizungumze usilokuwa nalo ujuzi. Fanya ikiwa umepata ujuzi, sema ikiwa umepata uthibitisho hakika kuwa hili ndivyo. Ndipo hata kuna kabila katika makabila watu waliliita kwa jina ambalo linajulikana bilqafa. Limadha sammuha alqafa? Liannahum kanu yatbauna athara, walikuwa wakifuata athar aqdami nas, za nyayo za watu, kwa kuwa walikuwa na ujuzi wa kujua nyayo hizi za kina nani, nyayo hizi za mnyama gani, mpaka wakaitwa kabilatul Qafa. Naam. Kisha ukenda katika Sharhu Riyadhus Salihin ya Ibn Uthaymeen asema wa maana al-aya, katika maana ya hii aya, annahyu an yaqula al-insanu, ni kukatazwa kusema mwanadamu ma la ya'lamuhu, asilolijua, wala au ya'mala, kukatazwa au kufanya bima la ilma bihi, kwa ambalo hana ujuzi nalo. Wa hadhihi qadhiyatun kulliyya, na kadhia hii ni kadhia ya yote unayoyafanya, ya yote unayoyazungumza, hakikisha umezungumza ulichokijua. Usiwe kama wale Ambao waweza kukaa mabarazani wakazungumza historia ya mahali fulani na ikawa hawajui pale mahali. Ukapata mtu akutolea habari za London, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, yeye hata pasipoti hana. Alifika lini akazipata hizi habari akamsifia mtu sampuli hii? Usiwe kama watu kama hawa, kuwa mtu wa kuthibitisha unalolizungumza. Kisha vile vile Ibn Kathir asema katika neno la Mwenyezi Mungu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ili ujihisabu mwenyewe kabla hujamchunguza mwenye kukuletea habari, ni uifahamu hii aya kuwa mwanadamu hatemki chochote wala lolote isipokuwa ana raqib atid. Raqib wanasema wanavioni, watatuyaseme hayo Ibn Kathir kwanza. Illa, katika neno illa ladaihi raqibun atid asema illa laha muraqibuha, isipokuwa mwanadamu huyu anaye mfuatiliaji anayemfuatilia. Wewe tembea wende wendako, yuko mwenye kukufuatilia. Kaa ukapo, yuko mwenye kukufuatilia. Jifiche uficha utakapojificha, yuko mwenye kukufuatilia. Raqibun atid muaddun lidhalika, aliyeandawa kwa hilo. Yaktubuha, anaandika. La yatruku kalima, haachi neno wala haraka wala harakati zako. Unapotembea inaandikwa matembezi yako, unapozungumza yanaandikwa mazungumzo yako, unapotenda kinaandikwa kitendo chako. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema katika sura nyingine, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, na hakika sisi tunao tulowawekea nyinyi, hakika tunao tulowawekea nyinyi waandishi ambao ni watukufu mno, wanahifadhi yale ambayo mumeyatenda. Ya'lamuna, tena wanayajua munayoyatenda, sio waandika wasilolijua, ni walokuwa na ufahamu wakijua hili ulilolitenda ni jema liwekwe upande wa wema, hili ulilolisema ni baya liwekwe upande wa kubaya. Ndiyo maana hivi ya kusema ya'lamuna ma taf'alun, wanajua muyatendayo. Raqib, neno raqib lilotajwa hapa, hafidhun shahidun, mwenye kuyahifadhi yale uyasemayo na uyatendayo na harakati zako. Shahidun, mwenye kuzishuhudia. Shahidun, mwenye kuzileta siku ile ambayo wewe utakuwa umesimamishwa mbele. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa hivyo shahidun hafidhun ala a'mali al-insan, aliyehifadhi hayo kutokana na amali ya wanadamu. Atid, neno la atid linafahamisha hadhirin muhayya, mwenye kuwa hadhiri pale, mwenye kuyahudhurisha. Tukilitukua neno la hadhir, ni mtu ambaye uko macho, hapitwi na kitu. Si mimi na wewe pengine tulioandikwa ni askari kulinda mahali, mara usingizi umetuchukua, mwenye kupita kufanya lake baya akafanya, na wewe ulikuwa pale. Umeambiwa hadhirun, aliye hadhir, mwenye kuyaleta pale ambayo wewe umeyafanya. Muhayya, ambaye tena ameandawa kisawasawa. Asema Ibn Uthaymeen katika hali ya kuthibitisha Kwa maneno haya asema wa hadha wa huwa, nalo hili la kuambiwa mtu athibitishe alilolisema, an yuthbita, ni athibitishe, fima yanqulu, kwa anayonakili, wayatakallamu, na anayazungumza, bihi, la siyama, hasa hasa, fil ahwali, katika hali hizi ambazo al ahwai, hali za hawa, wakati wa hawahu. Kwa hivyo ni lazima wewe utakachokizungumza uhakikishe umekizungumza ulichokishuhudia na unachokijua. Wa kuthratil qila wa qala, katika zama ambazo kumezidi kumesemwa amesema, pengine ukute watu wazungumza mahali, nawe uokote juu kwa juu uje uwaletee mahali watu maneno kama hayo. Nimesikia kina fulani wasema, nimesikia mahali fulani kwasemwa. Je, ulichokisikia chasemwa umekithibitisha ndivyo kilivyosemwa? Umekithibitisha? Kwa hivyo usije ukapata nimesikia kina fulani wasema, nawe ukatoka kwenda kuambia kina fulani wengine. Huenda ikawa wao yale wanayozungumza hayana ukweli. Wewe utakayeyazungumza hakikisha kuwa ni ya kweli, unayo ujuzi nayo. Hii ilikuwa ni wewe mwenyewe ujichunguze, uthibitishe utakayozungumza. Iangalie hadithi ya Mtume. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, ikitoka kwa Samura radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, man haddatha anni, yoyote atakayezungumza kuhusu mimi au maneno kutoka kwangu, yara, na akawa yeye anajua na anaona, annahu kadhibu, kuwa yale anayoyazungumza ayategemeza kwangu, na kuwa ayazungumzayo kuyategemeza kwangu ni ya urongo, fahuwa ahadul kadhibin, huyu ni mmoja wa warongo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ukitaka utakwenda kuitafuta katika juzuu ya kwanza hadithi nambari 8. Fahuwa ahadul kadhibin, huyo ni mmoja wa wale warongo, wa wale wakanushaji. Basi hakikisha ukisikia hadithi yazungumzwa iangalie kwanza, kwa sababu wako wengi wenye kuzungumza bila ya kuthibitisha. Leo waweza kusema nafanya kwa hadithi, ikiangaliwa hadithi haina mashiko wala haina silsila. Falladhi yaktub, twarudi kwa kuwa ma yalfidhu min qawli, si umezungumza, basi ujue falladhi yuktab, yale yanayoandikwa ni yapi? Ni maneno na vitendo? Ni thawabu na madhambi, ama ni vipi? Ikhtalafa alulama, wametofautiana wanavyoni katika uandishi wa malaika kuandika haya ya mwanadamu. Kauli mbili hizi. Kauli ya kwanza, yaktubu almaliku, huandika malaika kulla shay'in qalahu, kila kitu ambacho amekisema au amekifanya, kila kitu cha mwanadamu yuandika. Wa hadha qaulu al-Hasan, hii ni kaulu ya Hasan. Kauli ya pili wanasema yaktubu al-maliku, huandika malaika ma fihi thawabun wa iqab, yale ya thawabu na ya madhambi peke yake. Wa huwa qaulu Ibn Abbas, na hii ni kauli ya Ibn Abbas. Lakini wa dhahiru al-aya, ukiiangalia aya kwa haya tuyazungumzayo na tuyatendayo, inatueleza min qaulin, sasa inapelekea umumu, kuenea Yote yetu yaandikwa. Hii ni kauli ya Ali bin Abi Talha ikitoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema ya kuwa la yuktabu qawlu, huandikwa neno lake mwanadamu, hata kusema kwake, akaltu, nimekula, sharitu, nimekunywa, nimemuona, nimeenda, nimerudi, haya yote yaandikwa ya mwanadamu. Anasema hatta idha kana yauma alkhamis, mpaka ikiwa ni yaumul khamis, mpaka ikiwa hiyo ni siku ya Alhamisi, anasema kuwa uridha qawluhu, hutolewa nje neno lake lile, hudhihirishwa neno lake lile, wa amaluhu, na tendo lake lile, fa uqirra minhu ma kana fihi khairun au sharrun wa ulqiya sairuhu. Baada ya kuwa yameandikwa yote, anaeleza Ali kutoka kwa Ibn Abbas, ifikapo siku ya Alhamisi, basi hudhihirishwa yale yake yote mwanadamu, kukabakishwa ya kheri na ya shari, yalobakia huwachwa kwa dalili gani? Wadhalika qauluhu, na hilo Ibn Abbas ametegemea katika neno lake Mwenyezi Mungu, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta na kuondoa anayoyataka. Kwa hivyo kuna yanayofutwa ni yale ambayo katika maneno mubahat, lakini katika kheri na shari zinathibitishwa, zinabakia mpaka siku ya Kiyama. Ama pengine hiyo kheri uiharibu ipotee iende katika shari, au hiyo shari uifute ubadilishiwe iwe kheri. Ndipo Imamu Ahmad rahimahullah lamma maridha, alipokuwa mgonjwa Imamu Ahmad akawa yain atoa vitunu kwa maumivu ya ugonjwa. Alipokuwa katika hali hii akapewa habari an Tausi, kutoka kwa mwanachuoni Taus. Imamu Ahmad ni mwanachuoni, Taus ni mwanachuoni. Imamu Ahmad yuaumwa, atoa vitunu vya maumivu ya ugonjwa. Wale walioko karibu wakamwambia kuwa tumepata habari kwa Imamu Tausi wasema ya kuwa kila kitu kinaandikwa, hata kule kuvuvua kwa mgonjwa. Fasakata Imamu Ahmad. Imamu Ahmad akanyamaza, akawa hatoi tena vitunu vya ugonjwa ule, hatta faraka dunia, mpaka akaondoka duniani. Yani katika ule ugonjwa akafa katika ugonjwa ule, kuhofia kuwa utakalolifanya litaandikwa. We watoa vitunu, umelipata ukiwa mgonjwa, toa vitunu, vuvua, japokuwa si wewe, ni ugonjwa umekulemea. Lakini angalia watu wanavyomuelewa Mungu na wanavyohofia kuwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akaacha Imamu Ahmad. Hii ilikuwa ni upande mmoja kwa nafsi yako. Twende upande mwingine. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja haya niliyozungumza kuhusu ya Imamu Ahmad, muyajue ameeleza vile vile ni mmoja katika wanavyoni watukufu Imam huyu Ibn Uthaymeen. Wa fi sahihi, na katika sahihi Muslim imekuja na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kafa qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kafa bil mar'i kadhban, yatosha kwa mtu kuwa ni mrongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuzungumza kwa kila analolisikia. Sasa umetoka katika kule kufikiria kuandikwa tu, Umekwenda katika mahali pengine ambapo ni pabaya kuambiwa kadhiban, mrongo. Sasa ikiwa ni mtu azungumza, hata kama atakuja na aya aitafsiri, ikiwa ataitafsiri bighairi ma qalahu Allahu au aradahu Allah, vile ambavyo hakusema Mwenyezi Mungu au hakukusudia Mwenyezi Mungu, huyu ataangukia katika huo urongo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuzungumza chochote anachosikia huyo basi inamtosha kuwa ni mrongo. Katika hadithi nyingine au upande mwingine, anna al-insanu idha kana yuhaddith, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu ikiwa yuwazungumzia kila analolisikia, min ghairi tathabuti, pasina kuthibitisha, wataani, na kuwa na utulivu yale anayoyazungumza, fa innahu aradhun lilkadhib, huyo tayari amejidhihirisha na kujiweka katika urongo. Wa a'dhamu shay, na kitu kikubwa, an yakuna hadha fima yataallaq bihaqqi llahi wa bihukmi llah. Kitu kikubwa mtu kuwa mrongo zaidi ni yule ambaye atayazungumza ambayo ni katika haki ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu, wa shariatihi, na sheria yake, bi an yakdhiba ala Allah, mtu amsingizie Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa ni mbaya zaidi. Fayaqulu fil Qur'ani bira'yihi, aje aseme kwa Qur'ani kwa rai yake, kwa kuwa ana maili upande ule, kama wale wanaozitafsiri aya wanavyotaka wao, wakuwa wana hawa zao au wana chuki zao, wakawa wanawalekezea wengine ambao hawastahiki mambo kama hayo. Wayufassira alquran bighairi ma arada Allah, na aitafsiri Qur'ani kwa njia ambayo Mungu hakukusudia. Kwengine kubaya zaidi, an yakdhiba ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amsingizie mtume urongo. Fayaqula, aseme qala an-nabiyyu kadha wa huwa kadhib, aseme kuwa mtume amesema na yeye ni mrongo, kama ambavyo maona tumbi na magunia ya hadithi zinazotolewa kuthibitisha kitu ambacho hakina asili, kutaka kulazimisha kuwa ndicho. Mtu akiambiwa hata ithibitishe hadithi hawezi kuithibitisha, yeye alemea kwake kwengine, hataki kuja kuifahamisha hili analolizungumza kuwa ni hivi hivi hivi, uthibitisho imepokewa kwa fulani kwa fulani kwa fulani, ikitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna uwezo wa hili, huyo mjue kuwa ni mrongo. Kwa hivyo tumetoka katika kujizungumzia nafsi yako, sasa ni yule mwenye kukuletea habari, umjue kuwa huyo ni mrongo. Wayazdadu ithman, na huzidi kuwa ni madhambi. Wayazdadu ithman, huzidi kuwa ni madhambi. Attaqawul idha tashabba'a al-insanu bima lam yu'ta, mtu kuzungumza kutaka kujipa kitu ambacho hakupewa. Angalia athari na Mtume anavyotutahadharisha ili tusiwe tutazungumza ambacho sicho. Kwa nini? Imekuja katika hadithi ya mwanamke ikitoka kwa Asma, asema anna mraata qalat ya Rasulullah, mwanamke alisema kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, innali dharra fahal alayya junahun in tashabba'tu min zawji ghaira alladhi yu'tini, mimi nina mwanamke mwenza, mimi nina mwanamke mwenza. Je, mimi nitakuwa na makosa nikiwa nitazungumza nijipe kitu kutoka kwa mume wangu?
Ili nimtie yule chuki yule mwanamke, aseme mfano hata kama nkwenda kuazima kanzu au azime cheni au bangili, kisha aseme sisi ndio tuliolewa bwana, angalia vitu hivi tumepewa na waume zetu, ili kumtia chuki na hasira yule mke mwenza, japokuwa hakununuliwa na mumewe. Ukiangalia utaona kwamba yuansifu mumewe. Sasa aliponena maneno haya kumwambia Mtume, je, mimi nitakuwa nina makosa? Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, akasema almutashabbi, mwenye kujipa, bima lam yu'ta, kwa ambacho hakupewa, yani kimasifa tu, na ni urongo kuzungumza tu kwamba nimepewa, ni hivi ni hivi. Kalabisi thaubai zuri, ni kama aliyevaa nguo mbili za urongo. Urongo kwanza kusema lile, la pili la makosa kule kutaka kumtia ghair yule mwenzake. Sasa angalie haya, hizi ni habari zimekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam on the spot amwambia hakuna, usijaribu hata kama ni kusimamisha sifa kwa nani? Kwa mumeo. Ndipo sasa ili ujue wewe katika kuthibitisha, ndio urudi katika hii aya, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, awajiapo nyinyi fasik na habari, basi jibainisheni ile habari. Kwa hivyo kwanza ni wewe, kisha ni umchunguze mwenye kukuletea habari. Sisi mara nyingi huja tukafikiria kumthibitisha yule mwenye kuzungumza, wewe kwanza, kisha ajapo fasiki mbainisheni. Na kitu tu chatakikana ujue, na hususa katika upande wa elimu, tahadharini wale wanaowaletea habari. Umar bin al-Khattab asema, inna hadha al-ilm din, hakika hii elimu ni dini. Fanzuru, angalieni, amman taakhudhuna dinakum, kwa nani mutachukua dini yenu. Ikiwa watu wa sampuli hii tulioelezwa kuwa hawa wengine wamevaa nguo mbili za urongo, huyu ni mmoja wa warongo, huyu ni mrongo, basi hizi picha tulizokupa, ukiwaona watu hawa wa kuzungumzia, kuwa makini na habari zao. Hatukwambii usisikilize, sikiliza kisha uipeleleze, usichukue elimu yake moja kwa moja. Inna hadha alilm din, hakika hii elimu ni dini. Fanzuru, angalieni, amman taakhudhuna dinakum, wapi na kwa nani mutachukua dini yenu. Walahum sima, na watu hawa wana alama zao na tabia zao kuokota kila neno kulisema. Kwa hivyo ikiwa ushamjua mtu wa sampuli hii, tahadhari naye, visa vyake, hadithi zake, mpaka uwe nao uthibitisho. Mwisho kabisa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi wenyewe tukitaka kuzungumza tuzungumze yanayofaa, na atujalie tupatapo habari tuweze kuzithibitisha, ili tuwe wa kweli na tusiende kuandikiwa mazito mazito kesho yaumul qiyama, tukawa ni wenye kuulizwa, kwa sababu utaulizwa kwa ulilolizungumza, utaulizwa kwa ulilolitenda, na ikiwa wewe hukuwa mkweli katika lile, utawajibika nalo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuafikiwa katika mema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan liman la nidda lahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Kitu kimoja tu nataka kutoa ni mfano ili mjue hawa watu wa sampuli hii. Safari moja kuna mmoja katika kusas, mtu wa kutoa visa, amesimama ndani ya msikiti atoa kisa. Katika kutoa kisa akazungumza akazungumza, mara akasema sami'tu Yahya bin Ma'in, hii habari ninayowaelezea nimemsikia Yahya bin Ma'in. Akaeleza kile kisa, kumbe na Yahya bin Ma'in yuko pale msikitini. Alipomaliza kisa, watu wamefurahi na kisa kile, wakawa kila mmoja humpa zawadi. Yahya bin Ma'in akamuinulia mkono kwa nje, akaona na huyu naye atakuwa, kumbe hamjui hata Yahya bin Ma'in. Akamwambia, ninakusikia ukizungumzia kisa cha kuwa umemsikia Yahya bin Ma'in. Akamwambia ndio. Akamwambia Yahya bin Ma'in ni mimi, mimi sikijui kamwe hicho kisa, wala mimi sikujui wewe. Akaona haya hapa ninapatikana, akataka kujiokoa sasa, akasema mimi siku zote nasikia Yahya bin Ma'in ni mjinga, leo mmethibitisha, kwani kuna Yahya bin Ma'in wangapi? Akajiokoa sampuli. Kwa hivyo mjue kwamba mara nyingine pia mwenye huja akakuazimisha. Kwa hivyo sijaribu kuzungumza kitu usichokijua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awati ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ahlik a'da'ahum, Allahumma ahlik a'da'ahum, Allahumma ahlik a'da'ahum, Allahumma zalzil aqdamahum, Allahumma zalzil aqdamahum, Allahumma zalzil aqdamahum. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.